Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mambo vipi wana Simba? Kila mmoja anafahamu ya kwamba tumeingia kwenye msimu wa Simba Day ambayo tumeitangaza ni tarehe 8 ya mwezi wa 8, lakini kama ilivyo kawaida yetu kabla ya kufika kilele cha Simba Day huwa tunakuwa na wiki ya Simba ambayo kunakuwa na matukio mbalimbali tunayafanya hasa kwenye kulenga kusaidia jamii yetu ambayo tunaishi nayo kwenye maeneo mbalimbali. Lakini safari hii kwenye Simba Week tunafanya uzinduzi wa kipekee kabisa ambao haujawahi kufanyika tangu miaka 13 ya Simba Day ifanyike. Na safari hii nakuja kitofauti kidogo. Uzinduzi wa Simba Day utafanyika katika viwanja vya Mbagala Zakhem. Kila mwana Simba anaalikwa hapo Mbagala Zakhem. Itakuwa ni tarehe 31 mwezi huu wa 7, siku ya Jumapili, kuanzia majira ya saa 3 asubuhi mpaka na kwenda kufunga zoezi hilo. Viongozi wote wa klabu ya Simba watakuwa hapo. Tutawaeleza wana Simba mipango ya safari hii, madhumuni ya safari hii, lakini vile vile tutatoa ratiba ya Simba Wiki hapo hapo katika viwanja vya Mbagala Zakhem. Kwa hiyo niwaalike tu wana Simba, niwaalike waandishi wa habari, niwaalike wa Tanzania kwa ujumla, tukutane hapo. Kutakuwa na burudani kama kawaida ya muziki, lakini bila kusahau vigoma vya asili vya Simba vitakuwa hapo. Ni tukio la wazi, ni tukio la bure, kila mwana Simba anakaribishwa. Ni uzinduzi wa wiki ya Simba tarehe 31 ya mwezi huu wa 7 mwaka huu 2022. Ni Mbagala Zakhem. Watu wa Mbagala tumewaletea Simba yenu, tumewaletea tukio lenu. Watu wa Mtongani tumewaletea Simba yenu. Watu wa Temeke tumewaletea Simba yenu. Ni heshima kubwa kwenu kuhudhuria na kushuhudia uzinduzi wa Simba Week. Mambo vipi wana Simba? Kila mmoja anafahamu ya kwamba tumeingia kwenye msimu wa Simba Day ambayo tumeitangaza ni tarehe 8 ya mwezi wa 8, lakini kama ilivyo kawaida yetu kabla ya kufika kilele cha Simba Day huwa tunakuwa na wiki ya Simba ambayo kunakuwa na matukio mbalimbali tunayafanya hasa kwenye kulenga kusaidia jamii yetu ambayo tunaishi nayo kwenye maeneo mbalimbali. Lakini safari hii kwenye Simba Week tunafanya uzinduzi wa kipekee kabisa ambao haujawahi kufanyika tangu miaka 13 ya Simba Day ifanyike. Na safari hii nakuja kitofauti kidogo. Uzinduzi wa Simba Day utafanyika katika viwanja vya Mbagala Zakhem. Kila mwana Simba anaalikwa hapo Mbagala Zakhem. Itakuwa ni tarehe 31 mwezi huu wa 7, siku ya Jumapili, kuanzia majira ya saa 3 asubuhi mpaka na kwenda kufunga zoezi hilo. Viongozi wote wa klabu ya Simba watakuwa hapo. Tutawaeleza wana Simba mipango ya safari hii, madhumuni ya safari hii, lakini vile vile tutatoa ratiba ya Simba Wiki hapo hapo katika viwanja vya Mbagala Zakhem. Kwa hiyo niwaalike tu wana Simba, niwaalike waandishi wa habari, niwaalike wa Tanzania kwa ujumla, tukutane hapo. Kutakuwa na burudani kama kawaida ya muziki, lakini bila kusahau vigoma vya asili vya Simba vitakuwa hapo. Ni tukio la wazi, ni tukio la bure, kila mwana Simba anakaribishwa. Ni uzinduzi wa wiki ya Simba tarehe 31 ya mwezi huu wa 7 mwaka huu 2022. Ni Mbagala Zakhem. Watu wa Mbagala tumewaletea Simba yenu, tumewaletea tukio lenu. Watu wa Mtongani tumewaletea Simba yenu. Watu wa Temeke tumewaletea Simba yenu. Ni heshima kubwa kwenu kuhudhuria na kushuhudia uzinduzi wa Simba Week. Mambo vipi wana Simba? Kila mmoja anafahamu ya kwamba tumeingia kwenye msimu wa Simba Day ambayo tumeitangaza ni tarehe 8 ya mwezi wa 8, lakini kama ilivyo kawaida yetu kabla ya kufika kilele cha Simba Day huwa tunakuwa na wiki ya Simba ambayo kunakuwa na matukio mbalimbali tunayafanya hasa kwenye kulenga kusaidia jamii yetu ambayo tunaishi nayo kwenye maeneo mbalimbali. Lakini safari hii kwenye Simba Week tunafanya uzinduzi wa kipekee kabisa ambao haujawahi kufanyika tangu miaka 13 ya Simba Day ifanyike. Na safari hii nakuja kitofauti kidogo. Uzinduzi wa Simba Day utafanyika katika viwanja vya Mbagala Zakhem. Kila mwana Simba anaalikwa hapo Mbagala Zakhem. Itakuwa ni tarehe 31 mwezi huu wa 7, siku ya Jumapili, Kuanzia majira ya saa 3 asubuhi mpaka na kwenda kufunga zoezi hilo. Viongozi wote wa klabu ya Simba watakuwa hapo, tutawaeleza wanasimba mipango ya safari hii, madhumuni ya safari hii, lakini vile vile tutatoa ratiba ya Simba Wiki hapo hapo katika viwanja vya Mbagala Zakhem. Kwa hiyo niwaalike tu wana Simba, niwaalike waandishi wa habari, niwaalike wa Tanzania kwa ujumla, tukutane hapo. Kutakuwa na burudani kama kawaida ya muziki, lakini bila kusahau vigoma vya asili vya Simba vitakuwa hapo. Ni tukio la wazi, ni tukio la bure, kila mwana Simba anakaribishwa. Ni uzinduzi wa wiki ya Simba tarehe 31 ya mwezi huu wa 7 mwaka huu 2022. Ni Mbagala Zakhem. Watu wa Mbagala tumewaletea Simba yenu, tumewaletea tukio lenu. Watu wa Mtongani tumewaletea Simba yenu. Watu wa Temeke tumewaletea Simba yenu. Ni heshima kubwa kwenu kuhudhuria na kushuhudia uzinduzi wa Simba Week. Wetu watatu wa kirafiki dhidi ya Haras El Hadud umemalizika rasmi hapa katika uwanja wa Gadi mjini Cairo, na Simba tumepoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya Haras El Hadud. Umekuwa ni mchezo mzuri sana, umekuwa ni mchezo muhimu sana, na kocha Zoran Maki anasema mchezo huu wa leo umempa picha halisi ya kuangalia wapi anaelekea, na anasema ya wazi ya kwamba michezo miwili ya mwanzo ambayo tulipata sare na ushindi haikuwa michezo mikubwa ya kumpa mwanga, lakini mchezo huu wa leo dhidi ya Haras El Hadud kwa ukubwa wake umemwonyesha ni wapi panaelekea.
We have time to correcting, and I hope we do that in the future. Today in the midfield, not quality, not opportunity, and small opportunity when have not have one man who killed the game, who score. This is more problem for our team.
And we didn't create more chance to score.
No, today don't have the most time. Also, the field is not very good, but it's not a reason today why we don't have too much opportunity, because today it's not a good game.
Next program.
Next program, we have one more game. We have more 1 week to correction and wait for the selection players, also for Ouattara come back for Consairo, and we see in the few days maybe have some news.
Kuna kuonesha wapi ulipo na wapi unaelekea. Lakini kiufundi anaeleza kocha Zoran Maki ya kwamba eneo la kiungo halikuwa vizuri hii leo kwenye kuanzisha mashambulizi, hata kwenye kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ameona huo udhaifu na anakwenda kufanya kazi. Lakini kiujumla kabisa timu yake anasema hii leo ilikuwa slow, ambapo ni kinyume na aina yake ambayo ya soka analoitaka la kasi, la spidi. Kwa hiyo anasema hiyo pia imechangia kwa namna moja.